Dada Maza ambaye yeye ni mpambaji wa maharusi, lakini pia ana vitu vingi sana vinavyohusiana na ujasiriamali. Wengi tumezoea kumwona akipamba maharusi, lakini pia akitoaga somo kwa vijana. Heshima yako.
Asante sana. Kwanza I love your hair.
Asante, I love your body.
Thank you so much, nashukuru.
Asante dada, bado unaonekana mrembo, unavutia. Wasichana wengi sana wanashindwa kumaintain miili yako. Nini siri ya mafanikio?
Yani kwanza ni kula kwa kiasi, kufanya mazoezi kwa bidii na kuwa busy. Usiwe idle, uvivu ni mgonjwa.
Nahisi nasemwa.
Hapana. Najitahidi kuwa busy as much as possible. Masaa yangu 24 na kisha yote nayafanyia kazi. Yes.
Wasichana wengi wakikuona kwenye mitandao, kila mtu nataka niwe kama dada Maza, mrembo, anafanya kazi, lakini hawaelewi kwamba moja ya siri ni kujituma. Unawaambia nini wasichana?
Mimi nachopenda kusema ni kwamba kuwa makini sana unatumiaje muda wako. Mtu yoyote anayekupotezea muda wako achana naye. Masaa yakienda hayarudi tena. Ufanye kazi kwa bidii, lakini pia jifunze kusave hela. Watu wengi wanafanya biashara ndogo ndogo, wakishapata zile hela wanatumia hapo hapo. Kwa sababu anataka kufanana na Wema, anataka kufanana na Maznat, anataka kufanana na labda Aunt Ezekiel au Basila. No. Mpaka mtu amefikia hapo alipofikia, amechukua hatua, amechukua muda. Kwa hiyo tujifunze kusave. Kwa hiyo vijana nawaambia wajifunze kusave hela zao, wawe na mipango sahihi. Mwaka kabla hujaanza ajiwekee mipango yake, amanage muda wake vizuri, na lazima atatoka.
Lazima atatoka. Tumeona mara nyingi ukiwa unatoa semina kwa vijana kuhusiana na ujasiriamali. Vipi wewe elimu yako ya ujasiriamali uliitoa kwa mtu ama ndo unasoma soma vitabu?
Yaani kwanza mimi nimesoma na degree na masters ya sheria, lakini pia na diploma ya mambo ya business administration and management, lakini na diploma ya cosmetology. Mimi nasoma sana sana. Hata hivi ninavyoongea na wewe, next week nitalaunch kitabu changu kinaitwa Amka na Maznat. Nina kitabu kingine namalizia kukiandika, kinaitwa Badili Mtazamo, yani Change Your Attitude. Kwa hiyo I read a lot, lakini pia ujuzi wangu wa ujasiriamali ni experience niliyokuwa nayo ya miaka 15 ya kufanya biashara. Kwa hiyo najisoma makosa niliyofanya, mazuri niliyoyafanya, najipima, afu najipanga, narudi tena upya. Kwa hiyo as a result, hata nikifundisha, nafundisha kitu ambacho nina experience nacho. Yaani nimekiishi. Kwa hiyo nakuwa sio kwamba naongea uongo au naongea tu, lakini nakuwa nimekiishi.
Wengi vijana wengi sana wamekuwa wakishindwa kumanage muda wao, muda wao mwingi wanatumia kwenye mitandao ya kijamii, lakini tumeona ni mtu ambaye umekuwa ukiwa inspire, nataka niwe kama mtu fulani, lakini muda wao mwingi wanatumia kwenye mitandao ya kijamii. Unawaambia nini wasichana ambao wako nyumbani hawataki kujishughulisha ila wanatamani kuwa kama wewe?
Kwa mfano kama hii fursa ya NIDA na Khadija Mwanamboka ni fursa ya ukweli, ukitaka kuifanyia kazi unaweza kufanikiwa. Wewe jiulize, kila siku ingia kwenye mtandao unaangalia wenzako wamefanikiwa. Je, lini sisi tutaingia tukuangalie wewe? Kwa hiyo unaweza ukajipa masaa, kwa siku nitaangalia mtandao only masaa mawili au only masaa moja au only nusu saa. Zima data, fanya kazi. Alafu baadaye ukitulia unaangalia, unajifunza. Kwa mfano kama mimi nikiingia kwenye mitandao naenda kujifunza, naenda kutangaza kazi zangu. Kama ningekuwa sina biashara, ningekuwa hata sina page ya Instagram wala ningekuwa siko Facebook. Lakini kwa sababu nina kazi nafanya, ndio maana naenda naitangaza biashara yangu, naenda najifunza mambo mengine. Lakini najilimit, sio siku nzima, only 1 hour a day.
Moja ya kitu kigumu ni kuzima data, unaambiwa zima data. Manage muda wako. Asante sana dada.
Asante, thank you so much sweetheart.
Leo nikitoka hapa yani siendi kuoga.